Daktari alikimbia haraka sana kwenda kufuata vifaa vya huduma ya kwanza, na kijana yule muuza maji aliweka haraka mkono kwenye kifua cha baba yule, na hapo hapo akaanza kuyaona matatizo yote yaliyopo ndani ya mwili wa baba yule. Aligundua kuwa alikuwa na matatizo ya moyo na moyo ulikuwa umesimama. Lakini ajabu ni kwamba madaktari walirudi haraka sana na kifaa cha kuongeza oxygen. Kijana muuza maji aliwaambia haraka sana, leteni vifaa vya kuushtua moyo, maana moyo wake umesimama na sio kumuongezea oxygen. Lakini madaktari walimbishia na kuendelea kufanya kile wanachokifahamu wao. Kwa hasira, kijana yule muuza maji aliwasukuma na kuwanyang'anya kifaa kile cha kuongezea oxygen. Akawafokea kwa ukali na kuambia walete kifaa cha kuushtua moyo. Baada ya majaribio kadhaa yaliyofanywa na kijana yule kuushtua moyo wa baba yule, hatimaye mapigo yalirejea, lakini akawaambia ili kuokoa maisha yake anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka sana. Lakini madaktari bingwa wote walikuwa bado wakiendelea kuokoa maisha ya majeruhi wa ajali. Na hapo muuguzi mmoja akasema, baba wa huyu mtoto asipofanyiwa operation mapema atapoteza maisha muda wowote. Kusikia hivyo, maskini mtoto yule mdogo alianza kutokwa na machozi, na katika moyo wake aliamini pekee atakayeweza kuokoa uhai wa baba yake ni yule kijana muuza maji. Na kijana muuza maji alifikiria kwamba akifanya upasuaji katika hospitali ambayo hajasajiliwa anaweza kupata matatizo, hivyo akaamua kuondoka zake. Lakini kabla hajafanya hivyo, mtoto yule alimshika mkono na mkono mwingine akaweka kwenye mfuko wa suruali yake na kutoa sarafu moja tu aliyokuwa nayo mfukoni, kisha akampa kijana yule. Alipoiangalia sarafu ile na kumwangalia mtoto yule alivyokuwa analia kwa huzuni, kijana yule alifanya maamuzi na kusema, potelea kwa mbali, litakalotokea na litokee, lakini lazima niokoe maisha ya baba wa mtoto huyu. Bila watu kujua, alijifanya daktari bingwa, akavaa nguo za kidaktari na kufunika uso wake, akaingia kwenye chumba cha upasuaji. Na kabla watu hawajaanza kuuliza maswali, upasuaji ulikuwa tayari umeanza. Kilichowashangaza madaktari wengine waliomzunguka ni kwamba alifanya upasuaji na hakuna damu yoyote iliyotoka. Kwa kipaji cha kijana yule muuza maji, maisha ya baba wa mtoto yule yaliokolewa. Ndipo kijana yule aliondoka zake kimya kimya bila watu kujua.